Tuko na story Secret of Money, siri ya pesa, mwandishi Yasini Ayubu, muhusika na Siwajibu. Siwajibu alishtuka usingizini, mapigo ya moyo yalimwenda mbio, akakaa kitako na kuanza kutafakari ile ndoto wa maneno bwana kujirudia rudia, huku akijiuliza ubaya wa mzee Kikulacho ni upi kwani? Da, amenipa pesa nisiyoitegemea kupata, lakini aliniambia siri ya pesa, na wale watu waliokwenda kwake msafara ule watakuwa wamefata nini sasa? Ila lisemwalo lipo kama hamna laja. Alimaliza hiyo Siwajibu na kujinyanyua pale kitandani na kwenda zake nje, akaona jua lishazama na akaona bora kesho habari za muda huu. Kukao kimetamatika, lakini hali ni mbaya. Pesa inayosoma ni 680,000. Kwa hiyo bado hakuna muamala uliowekwa kulingana na mahesabu yetu. Kwa hiyo Jumamosi tumepata muhasibu wiki hii moja, mpaka Jumamosi tukutane tena kuangalia alipofika, aende sokoni kufuatilia mahitaji yake. Siwajibu mwanamke mwenye ujasiri mkubwa sana, kwani aliamini anachokiamini yeye kutokana na mapito aliyopewa. Kuna siku zilizopita, kuna sehemu aliwasikia vijana wakitambiana mafanikio yao. Kila mmoja alisifia alipopapatia pesa zake na kumiliki mali nyingi sana. Hivi inakuwaje wale vijana wamiliki pesa nyingi kuliko umri wao? Wamefanya kazi zipi hadi kwa pale walipofikia? Ila Mungu humpa amtakaye. Huenda zamu yangu bado haijafika. Siwajibu alimuamini kila anapokuwa anapofikiria namna alivyokuwa anaishi na mumewe na ameshamtelekeza na mimba inazidi kukua siku hadi siku. Siwajibu alikumbuka maneno ya mumewe, akamwambia, mke wangu, usifikirie kila mtu atakuwa tajiri hapa duniani bila kuwa na juhudi na maarifa zaidi kwenye kutafuta utajiri, kwani ukimwona mtu yeyote ana pesa unatakiwa kumheshimu kwa sababu hujui wapi ameipataje, na wewe umekuwa hauna hiyo pesa ambazo mwenzio amezipata. Pesa ina siri kubwa, mke wangu. Ni maneno ya jaribuni, akimwambia mkewe Siwajibu, ambapo alikuwa anawaza. Usiku uliingia, Siwajibu aliweka kila kitu chake sawa, ili kesho yake ajiimu sokoni ili akanunue bidhaa zake aanze maisha ya ujasiriamali. Mungu mkubwa, kukakucha salama na safari ya kuelekea sokoni ilianza. Alijivuta hadi stendi akapanda basi hadi sokoni ambapo ndizi na maparachichi yanapatikana. Alinunua matunda yake na akajitusha kichwani na kuanza kuingia mtaani kupanda tena gari. Siwajibu alikuwa anaishi Tabata Kisukuru na soko Buguruni. Alipokuwa mtaani na beseni lake kichwani, mawazo yalimtawala huku akimwomba Mungu amsaidie kwenye biashara yake. Siwajibu alikata mitaa mbalimbali, Mungu alimsimamia kadri alipokuwa anapita kibiashara. Alikuwa mbaya, biashara haikuwa mbaya, ila kiafya ilimpa shida, kwani alikuwa amezoea kutembea kwa muda mrefu, ilimpeleka kuvimba miguu pamoja na nyonga. Alifikia nyumbani kwake amechoka hoi bin taabani. Siwajibu alijichemshia maji ya moto ili ajikande miguu yake, kesho aendelee kukata mitaa na kutembeza biashara yake. Kadri muda ulivyokuwa unaenda na mimba ilizidi kukua. Baada ya kujikanda miguu, Siwajibu alijipumzisha huku akitafakari kesho yake, kwamba akitafakari kesho, akisikia simu yake ikiita. Alipoiangalia nani anapiga, alikutana na namba ngeni. Siwajibu alipokea simu, naye alijipiga na kupiga tena. Siwajibu aliendelea na mambo yake. Usiku uliingia kama ilivyo ada, aliingia kitandani kwake na kujilaza.
Ilipofika asubuhi, Siwajibu alikuwa amechoka na nyonga zilimpana na kutokana na kutembea kwa muda mrefu. Alijishauri aende sokoni au apumzike. Akiwa anajiuliza, sauti ya moyo wake alimwambia, ushachagua hiyo kazi na ndo mkombozi wako kutokana na hiyo hali yako. Mungu nisaidie kwa kila jambo, wewe ndo mkombozi wangu, yalikuwa maneno ya Siwajibu. Baada ya hapo alijiandaa kuchukua beseni lake, mdogo mdogo alijivuta, japo alikuwa na mwendo mkubwa kwa kuwa miguu na nyonga zilimpa shida sana. Mwisho.